Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha kweli.
Na wasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nipende kukualika ndugu mtazamaji na msikilizaji katika kipindi chetu hiki, kama umekuwa ukifuatilia zile siku 40 za maombi, na leo tukiwa katika siku ya 28 katika Mei 30, ambapo tunakuwa na somo zuri sana, somo ambalo linasema mawazo ya ibada, kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Mimi ninaitwa Mchungaji Kilango Samuel Makala kutoka katika nyumba ya uchapishaji ya Ufunuo. Nikualike tuombe pamoja. Mungu wetu na Baba yetu mwema unayeishi mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa upendeleo huu wa pekee wa kutupatia nafasi hii kujadili neno lako. Roho wako Mtakatifu atufundishe neno lako, tukufahamu vyema na tuelewe yale yatupasayo kufanya kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu, amina. Mawazo ya ibada, kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Unaweza ukajiuliza kwa nini mwandishi anatumia kichwa kinachohusu mawazo ya ibada na kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Je, hivi vitu viwili vinahusianaje? Kwa kifupi, unaweza kupata kisa kizuri kinachopendeza katika kitabu cha Matendo. Kitabu cha Matendo sura ya 2 ina kisa kinachoonyesha watumishi wa Mungu au wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kutoa ahadi ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu, walipewa ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alimwagwa kwa wingi katika siku ya Pentekoste. Na tunaona ya kwamba ukiangalia pale anasema walipokuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu wakawa na ndimi zilizogawanyika, ndimi ambazo walijikuta wakizungumza kwa lugha mbalimbali. Kila mtu akawa anazungumza kwa kawaida tu, lakini wasikilizaji walikuwa wakisikia lugha mbalimbali. Na hata tunaona ya kwamba watu waliokuwa wamekusanyika wakati wa hija, maana walienda kuhiji kule Yerusalemu, wakawa wanasikia kwa lugha zao tofauti tofauti. Wengine wakajiuliza maswali, inakuwaje hawa si watu wa Galilaya? Mbona sisi wote wanazungumza na sisi, kila mtu anasikia kwa lugha yake? Wengine wakaanza kudhihaki ya kwamba inawezekana watu hawa wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu akawaambia watu, nisikilizeni kwa makini. Hicho mnachokidhani ya kwamba hawa watu wamelewa sicho, bali hawa watu wamejazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye aliahidiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Akaanza kuhubiri habari za Yesu Kristo. Hiyo ni sura ya pili. Lakini ukirudi, hiki kinachotokea hapa ni matokeo ya kile kilichokuwa katika sura ya kwanza. Sura ya kwanza, baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, anasema wanafunzi wakarudi, wakapanda katika kile chumba cha juu. Na walipopanda katika kile chumba cha juu, ndipo walipokuwa wakiomba, wakimsihi Mungu kulingana na ile ahadi walioahidiwa ya kwamba Bwana aruhusu wapate ahadi hiyo. Lakini wakati huo huo walikuwa wakipeleleza maisha yao, wakisawazisha tofauti zao, wakitengeneza mambo yao. Na hatimaye kwa namna ya maombi na kwa namna ya kusameheana makosa yao, wakawa wamepatana wao kwa wao na wakawa wamepatana na Bwana Mungu wao. Na hivyo saa ilipofika, Roho Mtakatifu alimwagwa kwa wingi na wakawa mashahidi Wakamshuhudia Bwana katika kila mtu aliyesikia. Na ukisoma maandiko yanatuambia kwamba katika siku hiyo watu 3,000 waliokuja kuhiji walimpokea Yesu Kristo, wakatoa maisha yao kwa Bwana na hatimaye wakabatizwa. Hii ni hadithi nzuri ya kupendeza, ni hadithi inayovutia. Tunapozungumza swala la utume na tunapozungumza swala la kuongoa roho, utagundua ya kwamba tunapofanya efoti kama hii iliyofanyika hapa na wakabatizwa watu wengi hivi, kila mtu anakuwa na furaha. Na ndugu zangu, ninataka niwaambie ya kwamba Bwana Yesu kabla hajaondoka, alituambia ya kwamba ametutuma, anatuagiza kwenda kufanya wanafunzi, kuwahubiri, tuwafundishe na hatimaye tuwabatize kwa jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kazi ambayo tumepewa. Ndugu zangu wapendwa, sisi wa miisho ya dunia katika kipindi hiki tulicho nacho, kuna kazi kubwa ambayo Bwana ameiweka mbele yetu. Sisi tumepewa wajibu wa kuwahubiri wanadamu wote ulimwenguni, wa kuwapatia habari njema za wokovu zinazopatikana katika kuzaliwa, kuishi na kifo na ufufuo wa Yesu Kristo pamoja na kupaa kwake mbinguni. Lakini iko ile ahadi ambayo amesema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Ametuahidi ya kwamba amekwenda kutuandalia makao, kisha atarudi tena ili atuchukue atupeleke kwa Baba, ili mahali alipo na sisi tuwepo. Ndiyo ahadi ambayo ametupatia Bwana. Lakini Bwana ametuahidi ya kwamba hii kazi haitatimia kwa uwezo wa mwanadamu, haitatimizwa kwa ujanja wa mwanadamu, haitawezekana kwa akili na ufahamu wa wasomi wanaojiita wasomi wa leo. Maana kuna watu wenye viburi katika dunia hii. Inawezekana tu una kauwezo fulani ka kuzungumza, au inawezekana ya kwamba una uwezo wa ushawishi na ukadhani ya kwamba unaweza kuutumia huo katika kuvuta, kuwahubiri au kufanya mioyo ya wanadamu wengine ilainishwe kumpokea Yesu Kristo. Hauwezi kufanya chochote isipokuwa tumeahidiwa. Ukisoma katika Matendo 1 mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi yote. Yaani maana yake mwisho wa nini? Wa dunia. Yesu ameahidi ya kwamba tutapokea nguvu ili tuweze kuwa mashahidi wazuri wa Yesu Kristo, ili tuweze kuwahubiria watu habari njema, ili wanapoisikia habari njema ya wokovu waweze kulainishwa mioyo yao. Sisi wahubiri tunamhitaji Roho Mtakatifu, na wasikilizaji nao wanahitaji Roho Mtakatifu. Kwa nini sisi wote tunamhitaji Roho Mtakatifu? Kwa sababu maandiko matakatifu hayakuletwa hapa duniani kwa uwezo wa mwanadamu. Unasoma hiyo katika Petro wa pili fungu la Petro wa pili kwa 1 mstari wa 20 na wa 21, ya kwamba wanadamu hawakunena waliotaka au walioyapenda kuyanena, bali wote walinena yaliyotoka kwa nani? Kwa Mungu, walioletewa na Roho Mtakatifu, waliongozwa kunena na Roho Mtakatifu. Hii inatuambia kwamba sisi wale wahubiri na wale wote tunaotamani kumwona Yesu atakapokuja mara ya pili, lazima tumkubali Roho Mtakatifu. Lazima tufanye ibada ya kujichunguza, ya kujipeleleza, ya kumwomba Mungu atusaidie, tusamehewe dhambi, maovu na makosa yote, tupatane na Mungu wetu, tujazwe na Roho Mtakatifu kwa wingi, kama ambavyo mitume walijazwa na Roho Mtakatifu wakahubiri na watu wengi wakaokolewa, na sisi tujazwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atusaidie kulipeleka neno la Mungu kama lilivyo, na wala sio stori na hadithi zetu, ili watu wa Mungu wasikie neno. Wanapolisikia neno la Mungu waweze kuokolewa, waweze kumsikia Bwana wao akizungumza naye, na waweze kukubali kile Bwana wao anachowataka. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuja Kufa ili kumkomboa kila mwanadamu, kama anavyosema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwetu sisi tunaomjua Yesu Kristo, sisi wote ambao tumepewa agizo hili la kwenda kuwahubiri wengine, tunaambiwa ya kwamba tunapaswa kujua ya kwamba hakuna chochote tunachoweza kukifanya pasipo uongozi wa Roho Mtakatifu. Hata ukiwa msomi wa maandiko jinsi gani, hata ukiwa unajua, maana kuna watu wengi wanasoma zile lugha za asili na wanatamka maneno ya lugha za asili, na kuna watu wengi ambao wanakariri Biblia nzima. Hata ukikariri Biblia nzima pasipo uongozi wa Roho Mtakatifu, hata yale unayoyasoma hauwezi kuyaelewa. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika maisha yetu. Mawazo ya ibada, kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunapaswa kumtafuta Roho Mtakatifu kwa unyenyekevu, tukijifunza maandiko matakatifu kwa upole, tukimsihi Yesu Kristo atupatie ile ahadi aliyotuahidi, ili kwamba tunapojifunza Roho wa Mungu alifanye neno lake kuwa dhahiri ndani ya mioyo yetu, ili hili neno lituathiri sisi wenyewe, kwa maana ya kwamba litubadilishe na kututengeneza kuwa wasafiri wa kwenda mbinguni. Alafu kwa uongozi na uwezo wa Roho Mtakatifu twende tukawaambie wengine habari za Mwokozi wetu Yesu Kristo, ili wale wanaosikia wasisikie maneno yetu, bali wasikie kile anachokisema Roho Mtakatifu. Maandiko matakatifu yanaendelea kutuambia ya kwamba lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, katika Yohana 16 mstari wa 13, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Jambo la msingi ambalo tunapaswa kulizingatia hapa ni kwamba Roho wa kweli atakapotujilia juu yetu atatuongoza na kututia kwenye kweli yote. Leo katika ulimwengu wa Kikristo ni rahisi kusikia Wakristo wengi wakisema ya kwamba ndio, sisi hatutaki kujifunza mambo ya sheria, hatutaki kufanya mambo mengine, sisi tunachotaka ni Roho Mtakatifu, na sisi tunaishi kwa Roho Mtakatifu, wala hatuishi kwa matendo ya mwili. Lakini maandiko yanatuambia huyo Roho wa kweli atakapokuja atatuongoza na kututia kwenye kweli yote, alafu hata nena yaliyo ya kwake mwenyewe, kwa maana ya kwamba Roho Mtakatifu hawezi kupinga maandiko matakatifu ambayo tayari yameandikwa. Na hivyo tunaalikwa ya kwamba huyu Roho wa Mungu tumruhusu akae ndani yetu. Yeye atakapokaa ndani yetu, tunaweza kubarikiwa sisi kwanza na wale ambao watasikia lile neno ambalo tutalipeleka. Na hapa chini kuna changamoto ya moyo tunapewa. Changamoto ya moyo. Je, ni shauku yako au ni una hamu ya kupata uzoefu waliopata mitume na wanafunzi wa Yesu katika ule mwaka wa 31 KB? Je, ni shauku yako? Je, ni shauku yako kupata uzoefu wa kile alichokifanya Bwana pale Kalvari? Je, ni shauku yako? Ni shauku yako ya kutaka kumwagiwa mvua ya masika ya Roho Mtakatifu, ili yeye Roho atuongoze, atuandae na kutufanya kuwa tayari kwa ajili ya uzima wa milele. Je, ni shauku yako? Je, kama hii ni shauku yako, kama hii ni shauku yako, ninakualika mpendwa, tuingie katika ibada. Ibada ya kujipeleleza, ibada ya kumtafuta Mungu, ibada ya kumsihi Bwana atujaze na Roho wake Mtakatifu, ili hatimaye Roho wake akatuongoze na kututia katika kweli yote, ili hatimaye Roho wake atupatie nguvu na atupeleke tukawahubiri wengine habari njema. Kwa nini? Kwa maana kwa uwezo wake, kwa upendo wake, upendo wa Kristo unatubidisha. Nikukalike katika maombi ya mchana huu wa leo. Tuombe. Baba yetu mwema unaishi mahali pa juu mbinguni, tuna kila sababu ya kulisifu na kulitukuza jina lako. Tena Katika wasaa huu mzuri. Tunaomba ya kwamba utusamehe dhambi, maovu na makosa yote ambayo tumekukosea Baba. Lakini tunaomba utupatie shauku ya kutaka kujazwa na Roho wako Mtakatifu, ya kutaka kupewa nguvu ya kuweza kumshinda yule mwovu shetani, ya kutaka kupewa uwezo wa kuyafahamu maandiko yako matakatifu, lakini ya kujazwa shauku ya kuongozwa na Roho wako kwenda kuwaambia wengine habari njema za wokovu, ili hatimaye sisi pamoja na wao tuweze kupata tumaini la milele pale utakapokuja ukatuchukue na kutupeleka katika makao ya amani kule juu mbinguni. Tunaliweka kanisa lako mikononi mwako, tukiwaombea viongozi wa kanisa hili, uwasaidie, waongoze kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, wakaisimamie kazi yako katika kipindi hiki cha nyakati za mwisho vyema, ili hatimaye neno lako likasambae kwa uongozi wako Bwana, na ili ile siku utakapokuja ukakute watu wengi walio tayari kukulaki mawinguni kwa ajili ya utukufu wako. Tubariki katika jina la Yesu, amina.